Majina naitwa Peter Rioba kutoka Masaba Ward, Getong'anya. Na sehemu tu tunaketi tukiongea tu kwa duka, kuna benchi hapo nje. Ilikuwa mwendo wa saa 12 ikielekea saa 1 hivi na robo. Nilistukia tu marisasi yakipigwa pa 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 kutoka nyuma yangu. Kuna kisima hapo cha fuel. Sasa ni kama hawa jamaa nasikia walikuwa wanakuja kutafuta hiyo pesa kwa hiyo kisima. Hata huyo mjamaa walimkata. Sasa kupiga ile marisasi yao kihorera, watu walianza kukimbia. Mimi nikafikiria labda ni transformer imepasuka, wange inapasuka huko inapiga kelele. Sasa kwenda kuangalia nyuma hivi nakimbia, nikapigwa risasi ya mguu wa kushoto hapa kwenye tako hivi, ikapita. Sasa wakati narudi nigeuke nikimbie kwenda pande ile, nikastukia tena wananichapa pande hii mguu wa kulia, ikaingia hapa kwa spinal cord. Sasa imekwama hapo ndani.
Naitwa Samson Mchama. Nilivamiwa mwendo wa saa 2 naenda kufanya bajeti mjini. Kitu cha kwanza nilisikia bunduki nalia, nikafikiri tajiri yangu anavamiwa, maana nilikuwa mbali na tajiri yangu. Kwenda kukimbia tukakutana na jambazi ako na bunduki, hakuongea na mimi, aliamuka na kunimwagilia marisasi. Alinimwagilia marisasi, nilianguka chini, akaniruka. Alinipiga marisasi kama 5, akaniruka, akakimbia kwenda sehemu nyingine, lakini akaniambia nisubiri narudi. Lakini Mungu si ajabu, hakunipiga mguu, alinipiga mapafu na mkono. Niliamuka nikawa na nguvu, nikakimbia. Kitong'anya tuliletewa polisi, lakini sioni kazi ambayo wanafanya. Kazi yao ni kulala, wanalala na kupora watu pesa. Watu wa machang'a ndio wanajua kupora. Ninashangaa hata serikali gani tunaletewa hapa.
Wale ni kama wamelala, kwa sababu hatuoni shughuli yenye wanafanya. Kazi yao ni kulala tu. Watu kama wale, kama maskari wangekuwa patrol, si wangewashika? Na sio usiku. Walinde usalama vizuri, wafanye patrol usiku, waangalie. Milango ya serikali ichukue jukumu kuangalia hayo maneno venye yamekuwa, yasije tena yakajirudia baadaye. Jaribu kufanya uchunguzi